Ushirikiano na jeshi la polisi mkoani Mwanza. Sungusungu tusimame.
Niwapongeze pia kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kuifanya kwenye wilaya yetu, lakini na vijiji vyote kwa kazi ya ulinzi na usalama kwenye maeneo yenu. Hongereni sana na hongera sana mtemi wetu. Natambua mkuu wetu wa jeshi la polisi amekuwa na nyinyi, kuna mambo kadha wa kadha amewaeleza, na mimi ninayo yale ya kuwasisitiza. Kazi yenu mnayoifanya tunaiheshimu kama serikali. Ulinzi na usalama, ulinzi wa mali na wananchi kwa ujumla hauwezi kufanywa na jeshi la polisi peke yake. Unawategemea sana nyinyi sungusungu ili kuhakikisha kwamba kwenye maeneo yetu yanakuwa salama na wananchi waendelee kufanya shughuli zao bila hofu yoyote. Lakini jambo la muhimu sana ambalo hata OCD aliligusia hapa, pamoja na shughuli yetu ambayo tulionayo ya ulinzi na usalama, nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria na taratibu. Tunapobaini kuna matukio ya uhalifu, tunapobaini kuna matukio ya uvunjifu wa amani, ya wizi na mambo mengine yote ambayo hayaendani na tamaduni zetu, hayaendani na mila zetu, tunao utaratibu ambao upo. Viongozi wetu wa sungusungu, tukikamata watu wahalifu tusiwapige na kuwaua, tuwapeleke kwenye mikono ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambao ni jeshi la polisi. Tunayo OCD hapa, ni OCD ambaye ni mzuri sana, anataka kufanya kazi kwa karibu na jeshi letu la sungusungu. Haturuhusu kujichukulia sheria mikononi, kupiga watu mpaka tukawaua. Kwa hiyo endeleeni kuimarisha ulinzi na usalama kwenye maeneo yenu, lakini muhakikishe mnafanya kazi kwa karibu sana na jeshi letu la polisi. Serikali yetu chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tunataka kuona jeshi la polisi linakuwa karibu na wananchi, linakuwa karibu na jeshi la sungusungu ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa kutosha kwa wananchi.
Kwamba polisi yupo anafanya kazi, lakini ana wasaidizi. Wasaidizi ni raia wema, lakini sisi wenyewe kwenye jamii zetu tulijiwekea utaratibu, tukawa na vikundi au vikosi vya sungusungu, hasa upande wa kanda ya Ziwa. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yanatuletea shida, miongoni mwa mambo ambayo yanatuletea nini? Shida. Kuna vitu vinaitwa adhabu, si ndio eh? Kuna kitu kinaitwa adhabu. Sasa nyinyi ambao ni wasaidizi wangu ndio nataka niwaongelee kwenye upande huo. Jeshi la polisi kazi yake ya msingi ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Ndio kazi yake ya msingi.
Adhabu.
Makamanda mnatoa nini? Adhabu. Lakini kazi ya polisi nimesema nini? Nimesema kazi ya msingi. Hapana, nimesema kazi ya msingi ya polisi ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Mimi nimeishia hapo. Nimesema mojawapo ya kazi ya polisi ni kutoa adhabu. Lakini wasaidizi wa polisi ni akina nani? Ni akina nani? Haya, Hawa sungusungu wanatoa adhabu, hawatoi adhabu? Lakini kutoa adhabu ni kazi ya nani? Ya nani? Sungusungu mnaisaidia mahakama, mnaisaidia polisi. Nauliza tena, kazi ya sungusungu ni kuisaidia polisi, ni kuisaidia mahakama? Tuko pamoja? Sasa nisifike mwishoni hapo mkasema sisi wewe ulituacha. Tuko pamoja? Kwenye adhabu hapa ndio kwenye shida. Sitaki kusikia sungusungu wangu anapelelezwa, sungusungu wangu anakamatwa. Tunakubaliana? Sitaki kusikia sungusungu wangu anapelelezwa, sitaki kusikia sungusungu wangu anafanyaje? Na kama ndivyo hivyo, ninaomba sungusungu mumpe ushirikiano OCD au mkuu wa polisi wa wilaya ya Kwimba kwa wakati huu, ambaye ni nani? Mtaju, si ndio? Ninasema hivi, kazi ya Mtaju, kazi ya sungusungu ni kuhakikisha usalama wa raia na mali zao hautetereki, si ndio? Mambo mengine atafanya huyu polisi, lakini si sungusungu tutafanya nini? Kazi yetu ya msingi, mtu yoyote atakayefanya kosa mbele yetu lazima tumkamate. Tunakubaliana hilo? Mtu yoyote atakayefanya nini mbele, tufanyeje?
Tolela Masamiye Tanzania.
Toleba ngwa Samie Tanzania tehinte.
Tolela Masamiye Tanzania.
Daesewe.
Daesewise hotofutela machozi abana Tanzania.
Daesewe.
Daesewise hotofutela machozi abana Tanzania.